Sabaya, sikiliza nikwambie my brother, na huwa nakwambia kwa sababu nakufahamu
Ndio.
na nakufahamu kwa sababu kuna wakati nilikuwa nakuambia kama brother yako na kama mtu nilikujua kwa karibu. Brother, sikiliza, haya maisha ukipewa miaka mingine 60 kwa umri ulionao hautaweza kula wala hautaweza kufanya kitu chochote, utakuwa ni mzee sana. Be nice. Yani acha kujipendekeza kwa kiwango cha kuumiza watu brother. There is a karma. One day you gonna pay this. Hawa watu brother, nisikilize nikueleze.
Mbona unaji lakini wewe Lema.
Sabani sikilize basi. Sabani sikilize. Nakupigia nisikilize nikueleze. Nisikilize nikueleze. Sikiliza, wewe ni mtoto wa mjini, mimi ni mtoto wa mjini. Hakuna kitu utafanya hai. Na especially kwenye community ya Wachaga. Kwa yoyote mimi nisijue. Labda kama hujui, yani hujui.
Ah, we nani Lema watakuambia we nani sasa?
Nakwambia.
Yaani hapo unachaka.
Ngoja nikueleze.
Mtoto Lema ni mtoto wa mjini kama mimi, watakwambia wewe kama nani sasa Lema?
Wewe sikiliza, umesikiliza hiyo sikiliza
Mimi si muuni. Yaani mimi na wewe ni wauni tu wote. Tunatofautisha kiwango tu, wauni tu wote wa mjini hapa.
hiyo amri uliopewa ya kucontrol bunduki na kucontrol polisi, zicontrol kwa hekima brother. I say there is a tomorrow. I can guarantee you kuna siku
Kwani unaumia? Mbona tabu za siasa? Siasa inakuumiza inakucha.
juzi umemtishia, juzi ulikuwa unamuenda James Mboyo muue, na James Mboyo akakupigia simu mkaongea. Umeelewa? Umemtengenezea watu umuue kwa sababu hadi akaenda kwenye Instagram page yake na kwenye Facebook yake akaremove baadhi ya vituko vyako. Umemtishia kumuua. Leo umetengeza plan, mmeteka katibu mwenezi wa Hai Humphrey.
Acha wewe Lema, wewe Lema acha sarakasi bana.
Sikiliza, unatafuta sifa kwa nani? Yaani sikiliza, Magufuli sio Mungu brother.
Acha bana, acha muuni bana.
Magufuli sio Mungu. Sio Mungu kabisa, I can guarantee you sio Mungu. Haya mambo unaofanya bro, kuna siku you will pay. Seriously you will pay, I'm telling you.
Kumbe imekukera eh?
Acha no, acha kufanya haya mambo unaofanya brother. Na mimi nakwambia hivi, nakwambia kwa sababu sio kila DC nampigia simu.
Imekuuma hii.
Nakwambia kwa sababu nilikujua hapa town. Mimi hata mimi na miaka 3 mimi sijawahi kumpigia Mrisho Gambo simu wala Daharo. Acha mambo ya kishamba bro.
Na wewe Lema, wewe yani ili upate hayo manake kuna mambo ya kishamba kwanza wewe lazima uyaache.
Acha mambo ya kishamba brother.
Moja ngoja basi.
Acha ulimbukeni.
Tulia, tulia basi, tulia.
Acha ulimbukeni, acha ulimbukeni.
Tulia sasa.
Power ulionayo ni ndogo sana.
Yaani Lema
Wewe ni maskini, una hela, mshahara wako haufiki milioni 5.
wakina Lema
Acha ulimbukeni. Acha kuumiza watu kwa silaha. Acha kuumiza watu kwa polisi bro. Utalipa hivi vitu siku moja.
mbona unalia Lema? Usilie, usilie, usilie mnani Lema ndugu yangu.
Hivi Sabaya wewe ni wa kuniliza mimi?
Usilie. Wewe yaani wewe umeumiza.
Yaani wewe ni wa kuniliza, yaani kwani wewe ni wa kuniliza mimi?
Wewe silaha umeumiza wangapi ukiiba Lema?
Yaani nakwambiaje, acha hii biashara ya kutekateka watu, kuchukua hela watu kwa.
Acha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.